Naam, zimetimia saa 1 kamili. Hujambo msikilizaji, na ni matumaini yangu kuwa mahala pote ulipo umzima na ubweri wa afya, na karibu katika habari za sasa za ICSFM stesheni nambari moja na inayozidi kutamba kote nchini. Jina langu ni Samuel Brian. Tukianza na habari za humo nchini ni kwamba lori lililokuwa limebeba watu zaidi ya 10 limesombwa na maji baada ya mto Kwamusi mtaa wa Kasikeu kuvunja kingo zake eneo la Sultan Hamud kufuatia mvua kubwa iliyoshuhudiwa hapo jana. Kwingineko, kamishna wa kaunti ya Kwale Stephen Orinde ametoa onyo kwa matapeli ambao wamekuwa wakiwadhulumu wakazi wa Kwale kutumia cheo chake. Aidha, Orinde amesema tayari uchunguzi umeanza ili kuwakamata walaghai hao. Kwengineko, maafisa wa EACC wamemkamata karani wa bunge ya kaunti ya Taita Taveta Gadiel Maganga kutokana na mashtaka ya ulaghai wakati wa ziara ya wawakilishi wadi 21 katika mkoa wa Zanzibar nchini Tanzania. Tukiachana na hayo, kimataifa, Rais Joe Biden ametia saini mswada ambao unaweza kupiga marufuku TikTok nchini Marekani. Sheria hiyo ni sehemu ya mpango mkubwa zaidi unaojumuisha misaada ya kigeni kwa washirika wa Marekani kama vile Ukraine, Israel na Taiwan. TikTok inayomilikiwa na kampuni ya Kichina ya ByteDance imepewa muda wa siku 270 kwa kuuza hisa zake nchini Marekani kwa kampuni ya Marekani au kupigwa marufuku. Na michezoni, meneja wa timu ya Manchester United Erik ten Hag amepiga marufuku wanahabari wa michezo kutoka majarida ya The Sun, Manchester Evening News na The Mirror kuuliza maswali leo kwenye kikao chake na waandishi wa habari. Jarida la Daily Mail limeweka wazi kuwa hili limetokana na wanahabari jinsi walivyoripoti kwa kuidhalilisha timu hiyo baada ya kuipiga Coventry kupitia mikwaju ya matuta kwenye kombe la FA. Hizi ndizo taarifa za sasa za ICSFM. Usikose kuungana nami itakapotimia saa 3 kamili ili ukaweze kuzipata taarifa hizi na nyinginezo kwa kina. Jina langu ni Samuel Brian.